Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Oi, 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 wanavumbua TV, karibuni sana tena katika kipindi kingine ambacho tunaangalia michezo kwa ujumla ambayo imeweza kutokea, watu wakiwa wanasikiliza michezo kwenye TV online, kwenye TV na kwenye redio kwa ajili ya kupata michezo ile ambayo imekuwa breaking news na inaweza kutokea. Wengi wakiamini ya kwamba michezo imesimamishwa. Ni kweli imesimamishwa kwa ajili ya janga la dunia, virus vya corona. Lakini sasa hapa kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari tulioileta leo na kulingana na maajenti wetu wanaotafuta habari katika Vumbua TV, tumeambiwa ya kwamba wameleta habari nzuri, nami nikisoma katika studio zangu ambazo studio zetu za Vumbua TV kuzitaja zile habari ambazo ni habari za michezo. Habari za michezo zinahusu Simba na Yanga. Simba na Yanga zimeamua kuchukua nafasi hii ya ugonjwa wa corona ili waweze kupata mambo yale mazuri ambayo ni kukagua klabu zao, yani wachezaji wao, ili waweze kuwatema wengine na kupanga mikakati ya kusajili wachezaji wapya wale ambao wataweza kuwasajili katika dirisha kubwa. Tukiwa na nyie siku zote, tumeongea jana kuhusu Simba Sport Club, kitu wanachokitaka kukifanya kwamba Wota na kama Billiat wanawahitaji kuwasajili, lakini vile vile Simba vile vile tukigusia kingine kwamba mashabiki wa Simba wanadai kombe lao ambalo ni kombe la ligi kuu, kwamba corona imesimamisha ligi, wenyewe ndio wanaongoza ligi, kwa wapewe kombe. Tukiachana na hayo, ni yale mazuri tu katika klabu ya Simba Sport Club. Imeonekana kwamba kuna wachezaji wanatakiwa kupeleka kwa mkopo sehemu zingine na wengine kuachwa kabisa, kulingana kwamba viwango vyao havihitajiki kuchezea Simba, na Simba wameshaona wamechukua mara tatu, wanaelekea kuchukua mara tatu mfululizo ligi kuu, wameliweza. Lengo lao ni kuchukua klabu bingwa. Wachezaji waliopo kulingana na habari tulizoletewa hapa kwamba habari za Simba kuchukua kombe la ligi kuu sio nzuri sana, lakini wanataka kuchukua klabu bingwa. Habari hiyo ni kuhusu kutemwa wachezaji ambao hawafai kucheza Simba na kuongeza wachezaji wengine kama vile beki wawili wa katikati watakaosaidiana na Pascal Wawa na Erasto Nyoni, afu vile vile wachezaji wa mbele wawili wa katikati wafungaji ambao jana tumewataja kuwa ni Walter Bwalya na Khama Billiat Mzimbabwe wanachezea Kaizer Chiefs, kuwa zimetengwa hela bilioni 5 kwa ajili ya kuleta hao. Sasa watu watakaotemwa na Simba Sport Club ni wale wachezaji ambao wanahusika katika mambo kama vile kiwango chao kimeshuka. Wachezaji hao akiwepo mchezaji wa kwanza anaweza kuitwa, mchezaji anaweza kutemwa hapo ni wachezaji kama vile walivyotajwa kwamba wawezi kufanya au kuchezea Simba Sport Club ni yule Kennedy Juma wa Simba, mchezaji wa Simba beki huyo Kennedy Juma. Afu kuna mchezaji wale wa Brazil wawili watatemwa na mchezaji ambaye atapelekwa kwa mkopo anaitwa Ibrahim Ajibu kwenda TP Mazembe, na mchezaji mwingine anaitwa Rashid Juma atapelekwa kwa mkopo. Hapa katika mambo mengi wametajwa na wachezaji wengi ambao wataweza kutemwa kabisa Simba Sport Club, na ataletwa Mlipili, atarudishwa Simba Sport Club na kusajiliwa wachezaji wengine. Lengo la Simba ni kupunguza gharama ya wachezaji wale ambao hawana malengo katika Simba Sport Club waende kwenye klabu zingine. Mchezaji wa Yanga wanaoweza kutemwa ni Kevin Yondani, atastaafu, sio kwamba atatemwa. Kevin Yondani atastaafu msimu huu. Afu mchezaji atakayetemwa ni yule mchezaji anayejiita huyu Mkongo huyu anayejiita Molinga, David Molinga anaweza kutemwa na wachezaji kadha wa kadha kama kina Ngasa watastafu na wachezaji wengine. Kwa habari hizo kwa Yanga Sport Club na Simba Sport Club imetajwa na imekuwa breaking news katika siku ya leo kwamba wamesema tetesi za kuwatema wachezaji ambao wastahili kuchezea Simba au Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papa kwa papa. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.